Yes.
I want to speak as somebody who has host, guys, I hosted Cindy, Kingmaster and janabi in my house here. Last week I posted that video, iko kwa video zangu nilipost. I hosted the three of them here in the house. Okay?
Yeah. Yeah.
Now, I want to ask a very demonic question. A lot of people think that what is on camera is also actual on the ground.
Yeah, exactly.
So, where, according to you, do you think these people are in love? I'm sorry to ask you that question.
The Yeah, the two. I can prove from my point of view, mimi nitasema yes, but maybe my opinion na yako ni tofauti. You know, remember nikisimama from where I am na mahali huko, tukichora namba 6 wewe utaiona kama namba 9, mimi nitaiona kama namba 6, and both of us we are right. From my point nitasema yes. Kwa sababu gani? Kuna time janabi alislap Cindy na Cindy ya Cindy kulingana na venye ana treat janabi na venye alikuwa na treat Kingmaster is a big difference. Even comment section wataniambia how anang'ang'ana kwa janabi ni tofauti na vile aling'ang'ana.
Okay, just one second. Just one second. Let me tell you why. The reason why the way ana treat janabi na the way I treat Kingmaster are different because the way I treat Kingmaster resulted to chuki from people. Watu walimchukia kulingana na jinsi alitreat Kingmaster. So do not use the context of treatment as a point of the discussion here. The way I treat Kingmaster resulted to a lot of hatred from people. So don't even come anywhere close to comparing the two because wewe hujui mimi najua. Wewe hujui kitu mimi najua. So wewe tulia.
Can I answer? Can I answer again?
Sawa sawa. So the thing is this. Hawezi treat ule jamaa vibaya because right now people will call her out and people will even boycott her.
Aya, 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 kidogo.
So that is why she's acting good with all due respect to the audience, not even the man.
Aya, aya, aya kidogo. Tafadhali hapa we are just having opinion. Diana, I found it so disrespectful. Unakuwa na akili ndogo kama sabuni ya logic mnanikuja kuniambia lakini Chiche you are listening slow class. Takataka hizo pia. I will block you kwa hii live.
Ah, amekwambiaje?
Ukuendelea akili. Ati lakini reasoning ya Chiche ni low class. Hana akili. Eh? So anyway, let me finish.
Endelea, endelea.
Let me finish. Remember, we can agree, disagree. Yeah. Na the reason why na feel like Cindy anapenda nani? Anapenda huyu janabi ni, you know, when you are in love, mapenzi yenye haina wivu, hiyo sio mapenzi. Cindy atakangi hata wakati waliachana na janabi, hakutaka hata mwanamke akaribie janabi. Mumeona several Cindy mpaka anapigana kwa ajili ya janabi. These two are totally in love and all they need from us is prayers. So mi nitasupport Cindy na janabi mpaka wapeane mimba. Thank you.
Haya, the same question bado nakuuliza.
Yeah.
We are just having a normal conversation and there's no hatred. Do you think Cindy is pregnant?
Cindy. Aya, wacha nijibu. From my honest, mimi najibu kulingana na mimi. I haven't met Cindy na sijapatana na Cindy, kwa hivyo siwezi jua Collins hapa na sitaki kusema
Haya, mimi sina maswali lingine. Sina maswali lingine. Don King, you can take over.
So mimi naweza chukulia place penye do you think Cindy is pregnant? I think she's not pregnant. But kuna kitu ambayo nataka kusema. Cindy na Kingmaster, it was so dramatic, but she still wanted to stay in marriage. But alikuwa anataka kutumia hiyo opportunity pia kufanya mboka apate pesa. So that's why relationship yake na Kingmaster haikujisustain vizuri. Then she went and met janabi.
And again pia alikuwa anataka kutumia Janabi the same way alitumia Kingmaster, but at the same time tena alikuwa anataka kusustain ndoa, ndio maana waliachana. So venye alirealize na Janabi hii kitu haiwezi work, akasema hapana, story ya Mboka kando. Janabi was not okay for Mboka, unaelewa? Story ya Mboka kando, acha sasa mimi nikae kwa ndoa. That is why Cindy yuko venye yuko sahii. After everything imefanyika, hao wanaume wote amekuwa engaged nao, unaona, amekuja amesema enough is enough. Kolo, it reaches a stage, hata sisi wanaume na mostly wanawake, it reaches a stage mtu anasema, "Hey, mazee, umalaya nimepiga imetosha, let me now settle." Na umejua pia Cindy hakui mdogo, watu wanakuwa wakubwa, miaka zinasonga zinasonga. So right now amefika kwa stage ya maisha, hata kama it will not work with Janabi, unaelewa, at least atasema, "Hey, this time round I was committed in a relationship." Hata Mungu mwenyewe anaona, unaona, it will have given another man mwenye maybe anaweza pata aseme, "Ah, mimi this time round sitaki story za mboka, mimi ninataka story ya ndoa, I want to settle in a relationship." Na her being ushago kwa kina Kingmaster, I think this is the first time tunaona Cindy amekuwa committed kwa mtu, kwa mwanaume mpaka ameenda ushago kwao. Her being ushago kwa kina Janabi inaonyesha now I'm the wife. Inaonyesha Janabi, I can go hard for you. Unaelewa? I can sacrifice anything so that tukae kwa hii ndoa. So I think the best thing, mi sijai agree na Cindy of late.
You are making a lot of sense. You're making a lot of sense to me.
Right now, yeah, the best thing that probably we need to do is just to support her and encourage her, because hata hizi story tunasema kwenda majuu, yes, akuna connections. Mimi najua hata paka sahii kama huoni hata Cindy mboka, Cindy anapata pesa chini ya maji kwa supporters wake. That one I know. Cindy is that person anaweza pigia mtu, "Nisaidie kwa vibaya, tafadhali saidia," amepata 50,000, amepata 20,000. So hata connections za kwenda Maldives, kuna support wake mwingine anasema, "Hey Cindy, this time round umekuwa committed in a relationship, wacha niwapatie holiday package, enda Maldives, enda US," unaelewa? So mi kwa hii mimi na agree naye and I'm wishing her all the best, lakini pia ajaribu kabisa apate mimba, kwani Janabi afanyi kazi mzuri? Janabi, gonga gonga hiyo kitu, gonga hiyo kitu, gonga kabisa apate mimba so that to celebrate mtoto mwingine. Nani apate sister ma brother? Anaitwaje huyo mtoto wa Cindy? Anaitwa
Sijui nimesahau.